Kwa hivyo usimulizi nilikwambia ni pale wahusika wanahadithia, wao ndio wanapeana hadithi. Na nafikiria jana tulisoma ukurasa 35, Sara akiwahadithia Neema na Azna kisa cha Buju. Tulisoma pia tukasoma Neema anapoumizwa kihisia na Buju, anahadithia ajali ambayo alihusika kwayo na Buju akamwokoa. Hiyo tulisoma nikiondoka hapa ukurasa 51. Sasa tulikuwa Sara anamhadithia Neema kuhusu namna walivyoitiwa unyagoni na kufunzwa kuga za unyumba, ukurasa 67 tulisoma. Sasa tuko ya nne, ya nne hatukusoma. Yona anamsimulia Neema kuhusu usuli wake, elimu yake na kumuhusu baba yake Kalasinga, ukurasa 73. Tulisoma. Tuko mbinu rejeshi.